Takataka pale. Hapo hapo sasa ndiye alikupotelea.
Wapi? Wapi baba?
Alipotelea pale.
Wapi?
Hapo sasa kaenda huko kwa katikati ya matakataka.
Ako pale, alienda pale kwa takataka.
Sasa alipotelea pale.
Sawa.
Sawa.
Mlikuwa mnacheza tu. Pole. Tutatafuta yeye, tutampata, usijali.
Tutampata,
Sawa?
Tutampata. Sasa
Hatutoki hapa mpaka tumpate, usistuke.
oh,
Sawa?
tutampata.
sasa rudi.
Sawa baba.
Sawa. We.
Hatutoki hapa, lazima tupate brother yako. Sawa? Hatutamwacha hapa. Sisi tuko hapa mpaka tumpate.
Uliona alienda hivi kwa ile side ingine ama aliingia tu hivi
Aliingia hivyo sasa akajificha.
akajificha hivi, alafu na mlikuwa mmesimama wapi?
Nimewambia wasimame hapo.
Hapa
Waka Viki akakuja hivi kwa anataka kuchukua hizi mamuti za mahindi, sasa akaanguka hivi.
hizi eh.
Alikuwa anataka kuchukua, akateleza huko.
Ah, hii line hii.
Hivyo ni hiyo, unaona hiyo line tu venye kanaelezea hivyo. Ni hapo tu. Huyu ako very right.
Huyo mtu akiamka hapa aende huko kwa deep.
Huyu ako sawa.
Na pale kuna shimo pale.
Eh?
Pale kuna shimo.
Pale.
Usijali, anatafutwa sawa, atapatikana, atakuja. Usilie.
Bado ameshatafutwa.
Takataka zilikuwa kupigwa.
So thank you so much Kenyans of Goodwill wote ambao wamejitokeza kusaidia. Tumekuwa tukipost history ya mama ambaye kijana alikuwa anacheza na ndugu yake, lakini kwa bahati mbaya ndugu yake akaweza kuslide wa miaka 2 na akaweza kuingia mtoni. Tuko hapa na kiongozi wa hapa ambaye ni MCA Brian. Pia tuko na wenyeji ambao wamejitokeza kwa wingi. Huyu ndiye mama ya mtoto na huyu ndiye mtoto ambaye walikuwa wanacheza na yeye pale mtoni. Na hii familia kulingana na vile tumeona ni familia ambayo inahitaji usaidizi wetu. So sisi tunaomba tafadhali, mtu yeyote ambaye ako hapo na ungependa kusaidia hii familia, hii ni msiba, hakuna mambo ya kudanganyana. Hii tayari ni msiba ambayo imewashika, kwa sababu tumeng'eng'ana na watu wa Ruiru pia wameng'eng'ana, watu wa Kiambu wa disaster wameng'eng'ana, lakini kutoa mwili kwa mto na giza ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo tunatarajia hii kazi bado itaendelea kesho asubuhi, na wananchi wa hapo wamejaribu sana. Na acha nikubalie pia mheshimiwa atuambie jambo, alafu pia tutakubali mami atupatie namba yake ya simu, ndio kama uko na mchango wowote ungependa kusaidia hii familia, uwekee tu mama kwa namba yake. Mheshimiwa, tuambie tu jambo.
Kwa majina ni Senior Brian, mheshimiwa wa hapa. Tumepokea jambo likiwa Kiambu, tumeng'ang'ana kupiga simu kwa timu yetu ya disaster management, wameweza kurespond but due to unavoidable circumstances hii situation kidogo imewapiga chenga, na tumekubaliana wataamkia hapa asubuhi saa 12. Pia tumeongea na vijana wa hapa wengine, tutakuwa pia tunafanya multi agency, tunashikana pia na vijana wetu hapa. Na pia niwashukuru wale vijana wetu hapa wenye wameweza kuingia kwa maji na kujaribu kurescue kutafuta mwili, but vile tu imesemekana imeshindikana, hata juu ya giza na hii vitu yote, na hata zile changamoto ziko hapo kidogo na maji. Mkiangalia hii mto wetu ni mto ambayo imeweza kuwa polluted, ni sewage tupu. Na niseme tu sisi upande wetu kama serikali tutajaribu, lakini unajua msaada ya serikali kidogo huwa inachukua time. Sisi kama well-wishers ndio tunafaa kwanza tuchangamke kidogo. Hii ikifunguliwa na mimi kama MCA niweze kujua leo kama nitatafuta either mattress ama kitu kingine kidogo ya wao kuweza kutumia. Alafu pia well wishers, hii mzigo si ya mtu mmoja, hii pia mtusaidie mahali mnaweza, ili tuweze kusaidia hii familia.
So thank you so much. So wacha mama atuambie namba yake ya simu. Naweza mkaribia juu ya sauti. Tamuia ladhi ako chini, so atatupea tu namba yake ni 07 0740 58 18 14. Itasema jina gani? Agnes. Agnes Owino. So utatusaidia tu tuende pamoja, utufungulie nyumba tuone nyumbani kwenu. Hiyo nitakusaidia. So tutembee tu pamoja, tuende tu kwa nyumba tuweze kuona mahali unaishi tu na watoto wako. So guys, hapa ndipo mama anaishi na watoto wake. Wanaishi tu karibu na hii mto.
Naishi tu very close. So hapa ndipo wanaishi na watoto wake. Sorry, sorry. So hii ndio nyumba yake. Na huyu ndiye kijana alikuwa anacheza tu na yeye. Tuingie tu. Iko sawa? Iko sawa, iko sawa. Hodi. So hapa ndipo mnaishi, eh? Wow, mtoto alikuwa analala pande gani mtoto? Hapa.
Mtoto tunalala naye alikuwa analala.
Okay. So mami, tutasaidiana. Kila kitu huwa inafanyika kwa sababu zake tu Mungu. Mungu ndiye anajua sababu ya kila kitu. So God willing, we hope that well wishers are going to come through wakusupport. Unaweza tupatie hiyo namba tena, 07 0740 58 18 14, eh?
40 58 18 14 14.
Haya. Jina umesema itasema?
Agnes.
Agnes Awino. Awino, okay. Sawa sawa.
Mungu ako nazo, atako naye na yeye even in this hard time. We apologize for that. So being the municipal manager, on behalf of His Excellency the Governor, he knows about this. That's why when this issue happened, we had to mobilize all the resources so that we make sure that kila kitu iko sawa.
Huyo anaanguka.
So I've talked to the experts who are on the ground. Now they have told me they have to get more equipment for it to be able to see, because the river is not clear. It has sewer, so they need to get more equipment. Na unaona giza imeingia, so we are still have to do whatever you can be able to do, lakini jipe nguvu, tuko pamoja as the municipal manager na waheshimiwa, mheshimiwa hapa.
Sawa. Tutaamkia hapa asubuhi. Unaona hata sasa hivi kuna vijana wetu hawajachoka, bado wako pale ground.
Yes. Yeah. So
Wamekuja, tumeenda hapo, wanapambana bado mpaka saa hii. Hawaja lose hope, but hata si hatutaki waendelee kukaa hapo because pia life yao it's at risk.
okay. Yeah.
Hata saa hii hapo mahali wako.
Oh, okay.
Unaona?
So these are your children.
They are supposed to be three, but now one.
Okay.
So now they are two.
Maybe you can get this one, huh? Just buy something, huh?
At least wananulia sapa.
I don't know supper.
Pokea pesa mami.
This I don't know supper. Na maybe the watu wa hapa resident, mpeni nguvu na at least asilale peke yake. At least you give her the support. We are going to tumuombee zaidi, na actually we are going to do the best we can be able to do so that we make sure that kila kitu iko sawa.
What we can assure them is that pande yetu sisi kama serikali tutafanya.
Yes.
Na umeona tumejaribu kidogo mama, na tutaendelea kufanya any support tunatoka kwa serikali tutawafanyia. Alafu pia pande yetu pia kama sasa ubinadamu watu wa hapa tutaweka mchango yetu minus now the government.
Yes.
Sisi kama mimi kama MCA, Derek, hao watu wote stakeholders wenye wako hapa, tukuje tufanyie pia mchango mwingine. Hii kutoka hapa itakuwa mzigo yako, hii itakuwa mzigo yetu. Sisi ndio tutajua mpaka vile tutapumzisha mtoto. Kama utakubali tutampumzisha aidha hapa kwetu Thika, kwa hizo makaburi zetu za Thika ama Lang'ata, lakini hiyo yote tutapanga after tumepata bado mwili. Kwa saa hii wewe jua tutakushikilia mpaka mwisho kwa maombi na kwa kila kitu mama.
Sisi tunaenda mtoni. Kuna ni mgoda.
Oh, okay.
It's a shamba, so kwa sawa tu amemulikiwa na taa.
Ati ulikuwa unachezea wapi? Hapa. Hapa kwa hii.
Walitoka hapo wakaenda mpaka hapo.
So walikuwa hapa. So alitoka kwa hii nyumba.
Wanaishi hapa.
It's a very deep place.
Oh, okay.
It is deep.
Were there branches hizi zimekuja sahi ama
Hizo zimekuwa hapo. So there are chances amejificha huko chini.
zimekuwa hapa?
Huko chini.
Okay. Okay.
Very high chances kamejificha kule chini.
Yes. Okay. So I think Chief, regarding this, because you know it is the water is not clear.
Yes.
So they have come with those their divers na wakaona they need to maybe during the day yes, yes. But we still support.
Yeah.
Yeah.
Okay.